Watu watatu wanaweza wewe uanguke usimie. Mtu wa kwanza, nabii. Nabii husema vile anesikia. Ukimwamini utatoka uende ufe. Wa pili anaitwa wakili. Wakili wanawaifanya watu wengi sana wafe katika shida, kwa sababu vile wanekuambia waneona kwa kesi yako ni hivyo tu, na hakuna mtu mwingine wa kusema si hivyo. Watatu ni report ya daktari. Report ya daktari unaweza kuishikia vile anesema, na vile anesema unaonekana uko na 1 week peke yake, uko na siku 3 peke yake. Daktari anaweza kukufanya uanguke na usimie na uve. Mtazamaji, wachunge hawa watu watatu. Bwana asifiwe. Mtazamaji, nimekuja tena katika runinga yako, ama nimekuja tena katika mitandao ya YouTube, nimekuja tena katika simu yako na ili nipate kukubariki mtazamaji. Kaa hapo usitoke. Unajua kwa sababu nakwambia ukae hapo usitoke, ni kwa sababu kuna watu watatu wanaweza kufanya mtu afe. Watu watatu wanaweza kufanya ukate, uanguke, ufe kwa haraka. Leo ndiye tunataka kuangalia katika Biblia ni watu wa aina gani. Na nilikuambia usubscribe, ucomment na ushare na mtu mwingine. Nasema usubscribe, ucomment na ushare na mtu mwingine. Na niko na imani Mungu atakubariki sana. Unasea wapi? Safina TV. Na niko na imani Jehova atakubariki. Watu watatu, na ukae hapo tu. Na ninajua kama utakuwa kwa TikTok, kama utakuwa kwa YouTube yetu Safina TV, TikTok, Safina TV Kenya, ningetaka unanitumia message, unaniambia Apostle, tunakuona, na niko na imani Mungu atakubariki sana. Na kama utaona TikTok ujumbe huu na uone ni kama uniona kidogo, enda kwa YouTube yetu Safina TV, utaiona yote na Mungu atakubariki sana. Watu watatu wanaweza kusangia ukufe kwa haraka ama ufe. Watu watatu. Wa kwanza ni wakili. Wakili. Wa pili ni nabii, na watatu ni daktari. Hawa watu wote watatu wanakaribia mwanadamu sana. Hawa watu watatu wanakaribia mtu sana. Wako karibu na wewe na wako karibu na mimi. Wako karibu na yoyote ile katika dunia. Kwa maana unaweza patikana na makosa na wewe si mwenye makosa. Unaweza kuwa unatembea kwa njia uanguke kwa sababu ya ugonjwa, ujikute uko hospitali. Vile vile unaweza kujikuta uko kwenye mikono ya nabii pasipo wewe kujua. Mambo haya matatu ndio nataka tuangalie siku ya leo na ili tupate kubarikiwa. Tunaanzia na wakili, maana wakili pia ni mtu ambaye yuko karibu sana na wewe na kwangu. Nataka tuangalie katika kitabu kile kia Luka 18 na mstari wa 2. Huyu ni Yesu alipatiana mifano hii, na tena tutamwangalia sana huyu mama, maana mama ndiye anatupatia mfano kamili ya wakili. Na ninajua wengine mko na mambo ya wakili pale makesi, na kuomba tafadhali, hata kama unewekwa kwa sel, hata kama unefungwa kwa gereza, gereza ni ya kutokwa, si ya kuishi. Kwa hivyo usikate tamaa uone maisha yako kumalizika. Kumbuka ujumbe wangu, Watu watatu wanaweza kufanya uangamie kwa haraka. Katika nasoma Biblia yangu ya Kiswahili na ninasoma hii ya simu. Katika Luka 18 na mstari wa 2 Biblia inasema Biblia inasema mstari wa 2, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala ajui ajali watu. Mstari wa 3, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Mstari wa 4, naye kwa muda alitaka. Alisema namna gani? Okay. Na ni masimu napigiwa hapa, poleni sana wapendwa kwa sababu ya hii. Aha. Tuendelee mstari wa 4. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala simjui mtu, lakini kwa kuwa mjane huyu anasidi ananiudhi, nitamtendea haki yake asije akanikasirisha, kwa kuwa ananikujia daima. Basi akasema, sikilizeni asemavyo. Ni Yesu sasa anasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7 inasema ya kwamba na Mungu je, hatawatendea haki wateule wake wanayemwamini na kumcha na siku zote katika kumuendea kila wakati. Lakini leo niko hapa. Hebu angalia hapa mtazamaji. Bible inasema ya kwamba palikuwa na mama mmoja. Nimetatizwa sana ni simu kwa maana kuna mtu ananipigia, lakini pole sana, lakini tutaendelea kwa ujumbe wetu. Hebu angalia, ati palikuwa na kadhi mmoja katika mji fulani. Na huyo kadhi Bible inasema hakumheshimu Mungu wala hakuheshimu watu. Yeye hakuwa na lolote la kumuogopeza. Kama ni sheria iko mikononi mwake, na kama ni watu, yeye ako juu ya watu wote. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba huyu hakujali mtu, lakini palikuwepo na mjane mmoja ambaye alimuendaendea kila wakati. Na kama kuna mtu anaendaendeagwa na watu ni wakili na kutafutwa na mazimu na nini, ni kwa sababu yeye anasikilia uhai wa mtu. Kwa hivyo anatafutwa sana. Kwa hivyo huyu mama akamuendaendea kila wakati akitaka msaada kwake na ili apate kumsaidia. Na Bible inasema ya kwamba akaenda asubuhi, akaenda saa 6, akaenda jioni, akamuendaendea mara nyingi. Kama ni kwa siku ni mara nyingi, kama ni kwa wiki ni mara nyingi, kama ni kwa mwezi, akamuendaendea sana. Na ijapokuwa mjane, mambo matatu: mjane hakuwa na pesa. Jambo la pili, mjane ni mjane, ni haki anauliza, na maybe huyu anapigana na yeye, na yeye pia alilipa wakili, alikuwa na kila kitu ule jamaa ambaye alikimbizana na ule mama. Lakini kumbuka Bible inasema alimuendaendea kila wakati mpaka kadhi akaamua kumtendea. Yesu alikuwa anatumia mfano wa heaven, vile tunamuendaendea Mungu kila wakati na vile tunaona ni kama Mungu hasikii. Turudi hapa, lakini tukaoneswa na mfano wa wakili, ambaye wakili ni mtu msaada mkubwa na mtu wa karibu sana na mwanadamu. Unajua wakili asipojiangalia, wakili hata yeye pia atahukumiwa na Mungu. Kusema kweli, maana kukata kauli kabla haujaangalia vile hiyo kesi inaendelea mzuri, inakuwaga ni kuangamiza mtu. Mimi ninawaiona mtu Anekaa kwa nyumba yake aliyojenga miaka 30. Lakini mmoja mkola akaenda akalipa pesa kwa mawakili na kwa mahakimu. Kisha baadaye ule mama na mzee akakuja akaambiwa, koti inasema ile shamba lako si lako tena, ni la mtu mwingine. Ninawahi ona mtu akianguka chini na akikufa, anapatwa na soti immediately akakufa. Watu watatu wanaweza kuleta shida na ambaye wanaweza kukufanya wewe uangamie kwa haraka: wakili, daktari na watatu nabii. Hao watu watatu wanaweza kukuua kwa haraka usipojisunga ukiwendaendea. Jambo la pili, mtu wa pili tutamwangalia nabii. Mtu wa pili ni nabii. Nabii ni mtu mwingine wa pili anaweza kufanya mtu asoti, aanguke, ave. Nataka kueleza mfano wa mfalme mmoja alituma ripoti kwa nabii wa Mungu Elisha. Yule nabii alipoletewa ripoti na kijana ya mfalme, alimwambia ya kwamba enda ukaambie mfalme ugonjwa wake ni wa kifo, wala yeye hataishi. Mfalme akajua mwenyewe siku ya pili. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 8. Watu watatu wanaweza fanya mtu akufe kwa haraka. Watu watatu wanaweza kufanya mtu aanguke chini na akufe. Na Wafalme wa Pili sura yake ni ya 8 na mstari wa 8. Wafalme wa Pili sura ya 8 na mstari wa 8. Biblia inasema ya kwamba huyu ni mfalme ambaye anaitwa mfalme wa Sam. Mfalme wa Sam. Bwana asifiwe. Ndiye ambaye tunataka kuongea habari zake saa hii, na ili upate kuona ya kwamba vile nakwambia inawezekana kuwe na shida kama hiyo. Mfalme wa Samu ndiye huyu hapa katika mstari wa 8. Mfalme akamwambia Asaeli, Asaeli ni kijana yake. Mfalme akamwambia Asaeli, zuka sawandi, sukua sawandi mkononi mwako, ukaende ili kumuraki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Bwana asifiwe. Wacha niruke kwa sababu ya time, niende mstari wa 10. Mstari wa 10 ikasema ya kwamba Elisha akamwambia, enenda ukamwambie bila zaka utapona, lakini Bwana, inasema mna gani? Utapona, lakini Bwana amenionyesha. Sikiza vile kwanza mtu wa Mungu anasema, hiyo ndio kitu iliua yule mfalme. Ati Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka utakufa. Bwana amenionyesha bila shaka utakufa. Hebu twende mstari wa 15. Ikawa siku ya pili yake akatoa tandiko la kitanda akainyosa katika maji, akajitandasa juu ya uso wake. Huyu ni mfalme sasa, hata akafa. Nani aneua mfalme? Ni maneno ya nabii. Manabii mnayetabiri na kuongea isiyofaa, mnaua watu wangapi? Elisha yeye alisema vile anasikia kwa Mungu, kwa hivyo yeye hatuna shaka na yeye. Lakini maneno yake Elisha mfalme wa Samu aliposikia ya kwamba mpelekee mfalme hii, ya kwamba Mungu anenioneza, Bwana anekwisha nioneza ya kwamba utakufa wala hautaishi. Kijana yake ambaye anaitwa Hazaeli akarudi kwa huyu mfalme wa Samu, aliitwa Bildadi. Akamwambia mfalme, mtu wa Mungu ananiambia bila shaka Mungu anemuoneza ugonjwa wake mtu, baba yangu, ugonjwa wako si wa kuishi, ni ugonjwa wa kifo. Kwa njia ingine baba, sasa unakufa. Bildadi mfalme wa Samu aliposikia maneno hayo alikaa siku hiyo. Hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba siku ya pili, mstari unasema mstari wa 15, ikawa siku ya pili yake, sikiza, akatoa tandiko la kitanda akainyosa katika maji, akaweka ndani ya ile maji alikuwa anaogea, akaitandaza juu ya maji, uso wake hata akafa. Alinyosa kitanda chake katika maji, akalala hivi, uso ikiwa inaangalia chini, badala ya kungojea akufe, maana ugonjwa wake ni wa kifo. Yeye Bible inasema akakufa. Siku ya ngapi? Ya pili. Nasema na mtu katika hii mitandao, watu hawa wawili usipoangalia mzuri watakuangamiza. Nilikuwa na mama hapa alinikujia akiwa na anekosa mtoto, nikamuombea akapata mimba, akanyamaza na maneno aliambiwa na nabii wa Kisaitani. Hakuja kaniambia, acha nikucheka, ni kweli. Hakuja kaniambia ati aliambiwa mtoto akifanikiwa apate mtoto, yule mtoto atakuwa kiwete. Mama alianza kutetemeka mtoto akiwa na miezi, sikiza, akiwa na miezi 11. Akaanza kuona ni kama mtoto wake hata waitembea. Ndio nikamuita, nikamkaliza chini. Ndio akaanza kuniambia vile aliambiwa. Aliambiwa mambo matatu. Utawahi pata mtoto. Jambo la pili, ninaambia namwambia na netumia pesa yake sana. Jambo la pili, na ukifanikiwa upate mtoto, huyo mtoto atakufa. Jambo la tatu, na kama hatakufa ataishi maisha yake yote akikusumbua. Wakati mtoto alipofikisha miezi 11, mama alikumbuka sauti ya nabii akaanza kuogopa. Mtu wa tatu ni daktari. Daktari anaweza kukuambia jambo, I am tell you, ile jambo likumalize kabla hujafika wakati wa kumaliza. Nimekutwa na mama moja hapa kaambiwa ako na ile kansa inaitwa leukemia. Leukemia sijui mjina hiyo magumu tu. Alafu akaniambia daktari anamwambia ako na miezi 3 peke yake ya kuishi. Mama akanikujia, akakuja akakaa chini na mimi. Nikamuuliza, mama, unataka tuombe namna gani? Akaniambia nataka tuombe ili Mungu anisaidie. Namwambia basi wacha kulia, niambie ili nijue tutasaidianaje. Akaniambia, Apostle, unajua nini? Mimi nimeambiwa na daktari niko na miezi 3 peke yake ya kuishi. Hivyo ndivyo nimeambiwa. Hata sasa mimi nimeamua sitakula. Nikamwambia utaenda ukule na ushibe. Ni kwa maana nikuonapo wewe miaka yako, miezi yako sio mitatu, uko na miaka kadhaa ya kuishi duniani. Ilikuwa 2022. Nikamuombea na akaamini. Miezi 3 ilipoisha akanikujia. Akaniambia, Apostle, na kuomba uniombee Mungu aniongezee siku za kuishi. Nikamwambia, mama, nilikwambia aufi. Akaendelea na mpaka leo 2025 yule mama yupo. Ananiambiaga ile kitu inamkuletaga wakati mwingine ni kichwa. Inamuuma, inakuja inanyamaza. Hebu sikiza mtazamaji. Yule daktari aliambia mama huyo maneno hayo, nilirudi nikamtuma kwake. Alipofika kwake alimwambia, hii ni muujiza inetendeka ambaye Ni Mungu tu anafanyaga haya. Akanirudia, nikamwambia hebu sikiza mama, kuna watu watatu wanaweza kuangamiza mtu. Mtu wa kwanza wakili, mtu wa pili daktari, mtu wa tatu nabii. Kwa maana yale uliambiwa na hawa watu watatu hakuna anawezaga kugeuza. Huyu wakili anaweka karamu, vile anaweka karamu hakuna awezaye kuondoa. Vile huyu daktari mkuu aneongea kulingana na masomo yake, basi ni kumaanisha vile aneongea ni hivyo. Naye wa pili ni nabii. Vile nimesikia hakuna awezaye kugeuza. Vile nimesikia ni hivyo. Watu watatu ukiwasikiza unaweza kukufa kwa haraka. Mtazamaji, watu hawa watatu tutawafanyaje ili tukose kuwaamini? Jambo la kwanza, nabii anasema sikatai, lakini najua Mungu, naweza kutegemea Mungu. Jambo la pili, na daktari anaongea, ijapokuwa anaongea na mjua Mungu zaidi, mimi nitangoja vile Mungu anavyotaka. Mtu wa tatu ni wakili. Nisema wakili, daktari na nabii. Hawa wote watatu ondoka kwao, tegemea Mungu pekee, maana ndiye ako na uwezo wa kufanya yote ambaye Mungu anataka kufanya na wewe. Mtazamaji, wacha nimalizie pale. Niseme hivi, Bwana akubariki sana na akutendee mema. Utakapokuwa unaenda kwa nabii, akwambie lolote atakalokuambia, mwambie kuna Mungu zaidi ya sauti yake. Wakili atakapokuamulia vile anaamua, kunaye Mungu anawekaga watu kuishi tena. Vile vile daktari atakaposema, vile vile amini hivyo, na kutoka hapo Mungu atakubariki sana in the name of Jesus. Mtazamaji, nilikwambia usubscribe, ucomment na usee, na Mungu naamini atakubariki sana in the name of Jesus.